إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni lazima kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darsa ya kitabu Haiyati Abi Daud rahimahullahu ta'ala, tunaanza beti inayosema walaysa bimauludin walaysa biwalidin walaysa lahu shibhun ta'ala almusabbahu. Maneno haya ni maneno mafupi mno, lakini maana yake kwa hakika imekwenda mbali mno. Walaysa bimauludi, na Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kuzaliwa, hakuwa kabisa mwenye nasabu akaunganishwa na ukoo fulani. Yeye hakuzaliwa. Walaysa biwalidin, wala hata mwenyewe yeye pia hakuzaa. Walaysa lahu shibhun, wala yeye Mola wetu mtukufu hana mfano. Taala, ametukuka yeye hali ya juu kabisa. Almusabbahu, tena ni mwenye kutakaswa na kila kiumbe. Kila kiumbe basi kinamtakasa yeye kutokana na dosari na aibu ya kila aina. Almufradatu, maana ya neno moja moja katika beti hizo. Shibhun maana yake mathilun wa nadhirun, ni mfano. Almusabbahu, neno almusabbahu almunazzahu, kwamba yeye Mola wetu mtukufu ni mwenye kutakaswa an kulli aibin, kutokana na kila aibu, wa naqsin, na hata pia mapungufu, basi Mola wetu anatakaswa na hayo. Almausufu, Mola huyo ni mwenye kusifika bikulli kamalin, kwa kila ukamilifu, basi anapelekewa yeye. Na ndiyo maana tunasoma katika sura Al-Fatiha, alhamdulillah, sifa njema zote zinamsahikia Rabbil Alamina, yule mlezi ambaye anawalea viumbe wote. Kila sifa iliyo nzuri basi ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu, Ufafanuzi kidogo juu ya maneno hayo. Fi hadha albaiti, ndani ya beti hii Sheikh anasema arraddu, kuna marejesho ya kurejeshwa nani? Ala almu'attila, wanarejeshwa na kuweka sawa watu wenye kupinga sifa za Allahu subhanahu wa ta'ala na wakamtia dosari. Walmumathila, na hata watu ambao wanamfananisha Allah huyo na viumbe. Qala ta'ala, Allah kasema, qul, Muhammad sema, huwa Allahu ahadun, kwamba yeye Allah ni mmoja. Allahu samadu, Allah huyo yeye ndiye mwenye kukusudiwa na kila haja ya viumbe, mpaka sisimizi bado wao shida zao wanamkusudia yeye. As-samadu, yeye ndio mkusudiwa wa kila haja ya kiumbe. Wa huwa kulla yawmin fi sha'nin, na yeye kila siku naingia duniani basi yuko katika kushughulikia mambo ya viumbe wake. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, halimchukui yeye lepelepe la usingizi akaghafilika na viumbe wake. Kuna wengine wanapata tabu, wengine wana njaa bado hajaamka, wakamgongee mlango, halitokezei jambo hilo kwa hakika. Allahu samadu, yeye ndiye mtegemewa na viumbe wote, mwenye kukusudiwa maombi yote anapelekewa yeye, kwa sababu yeye ndo mtatuzi wa shida za viumbe wake. Hakuna mwingine alowavumbua akawaleta katika ulimwengu huu na akawafanya wengine kuwa ni warefu na wengine wafupi, hakuna kabisa isipokuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo shida za viumbe wake basi anazitatua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana akasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, ibn Adam, mwanadamu, li alayka faridatun, ujijue kwamba tumegana kazi mimi na wewe, untekelezee amri zangu. Walaka alayya rizqun, na juu yangu mimi nimejiwajibisha nikupe riziki. In khalaftani fi faridati, ikiwa utakwenda kinyume na lazima nilokukabidhi untekelezee mimi Mola wako, basi ninachokwambia lam ukhalifka fi rizqika, mimi sitokwenda kinyume kabisa na utaratibu wa riziki nilokupangia kwamba nikupe, sitakwenda kinyume nao. Wewe kama unanihuni unaniasi, nenda, lakini iko siku nitakutia mbaroni. Allahu samadu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkusudiwa wa haja za viumbe. Usende kwa mpiga ramli, usende kupiga magoti kwenye makaburi, usende kwenye mizimu. Allahu samadu, Allah peke yake ndiye mtatuzi na ndiye mwenye kukusudiwa kuomba shida zako zote ambazo wewe unahitaji. Muombe yeye. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Muhammad, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi niko karibu mno, ujibu da'wata da'i, kwa kuwa niko karibu naitikia maombi ya mwenye kuomba, idha da'ani, muda ule ule ambapo yeye ananiomba, basi niko karibu mno. Falyastajibu li, lakini waniitikie mimi kwanza, waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuelekea katika njia iliyokuwa nzuri, wapate kuongoka katika njia iliyokuwa ya sawa. Allahu samadu lam yalid, anayazungumza haya Mola wetu kwamba yeye shida zote apelekewe yeye, na anazungumza haya kwamba yeye anakusudiwa na kila kiumbe unachokitambua na usichokitambua. Anazungumza haya Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu lam yalid, kwa sababu yeye Mola wetu hakuzaa. Allahu samad lam yalid, hakuzaa kabisa, walam yulad, wala hakuzaliwa, kwamba labda astaghfirullah akaipendelea familia yake zaidi, akawaingiza kazini familia yake yote kabisa, akaingiza kazini. Astaghfirullah alazim, hakuna hilo kwake yeye. Walam yakun lahu, na wala hakukuwa kwake yeye kufuwan, kufanana, ahadun, na yoyote yule kabisa. Wa fi hadha, Na katika haya raddun ala jami'i almubtilina, wanarejeshwa kuwekwa sawa wote ambao wanabatilisha sifa za Allahu jalla wa ala. Fafihi, basi ndani ya aya hizi zilizowekwa hapa na mtunzi wa kitabu hichi anasema ndani ya aya hizi raddun, kuna marejesho ya kuwekwa sawa ala alyahudi. Marejesho haya yanarejeshwa kwa Mayahudi wanawekwa sawa kwamba walivyosema ni sivyo na ndivyo ni hivi ambavyo Mwenyezi Mungu kavitamka, annahu lam yalid wa lam yulad. Wanasara, na pia wanarejeshwa manasara na kuwekwa sawa, warafidha, na hata wale ambao wamekataa sheria, marafidha, mashia, na wao pia vile vile mimman yunsibu lillahi alwalada, katika wale ambao wanaegemeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mtoto, kwamba yeye anaye mtoto. Kakaulihim, kama tamko lao waliposema Mayahudi, Uzairun ibnullahi, Uzair ni mtoto Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat alyahudu Uzair ibnullah, Mayahudi wao walisema kwamba Uzair ni mtoto Allah. Waqalat an-nasara, na manasara nao pia vile vile wakaona kwamba kumbe wenzetu wamesema hivi, basi na sisi mtume wetu Isa ibnullahi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale ambayo alokuwa nayo. Yuhyi al-mauta, kwa sababu yeye Isa alipewa makarama kuwafufua viumbe waliokufa, lakini kwa idhni ya nani? Kwa ruhusa ya nani? Biidhnillahi, anafufua kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Alipewa makarama hayo. Kwa hivyo akaona bila shaka mambo haya hayafanyi kiumbe wa kawaida, huyu atakuwa ni mwabudiwa. Wakasema kwamba kama sio mwabudiwa itakuwa ni ibnuhu, ni ibni yake, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Waqalat an-nasara, na manasara wao wakasema al-masih ibnullahi, Masih Nabii Isa ni mtoto wa Allah. Dhalika qawluhum bi afwahihim, hilo tamko hilo linatoka kwenye vinywa vyao, si neno la kweli, isipokuwa yudahiuna qawla alladhina kafaru min qablu, wanafananisha maneno ya wale ambao walikataa sheria huko zamani. Qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awafukuze katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qatalahumullahu anna yufakun, Mwenyezi Mungu awafukuze katika rehema zake na awalaani. Kwa nini wanakengeuka katika njia iliyokuwa ya sawa, na ilhali ya kuwa dalili kila kitu ameonyeshwa, na ilhali ya kuwa kullu shay'in tadullu ala annahu ilahun, kila kitu katika ulimwengu huu kinajulisha kwamba yeye ndiye Allah peke yake ya kuabudiwa. Kwa nini wafanye hivyo? Wafihi, na pia katika aya hizo raddun ala almumathila, kuna marejesho ya kurejeshwa wa viumbe ambao wanafananisha kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yumathiluna Allah, viumbe ambao wanamfananisha Allah bikhalqihi, kwa viumbe wake. Ka kauli alyahudi, kama tamko la Mayahudi waliposema yadullahi maghlula, mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala imefungwa, hainyooki kabisa. Limadha qalu, kwa nini Mayahudi wakasema kwamba Uzairu ni ibnullahi? Kwa sababu gani? Innama qalu dhalika, walitamka tamko hilo liannahu lam yabqa fihim ba'da waqa'atu bukhtin nasrun, kwa sababu wanavyoni wao waliondoka muda mrefu sana, kipindi kikubwa kabisa kimeondoka, kimepita kwa wao, hakuna mtu yote labda wa kuweza kumtegemea mtaani pale, hakuna shekhe ambaye ataweza kuwaongoza katika mambo yao, hakuna kiumbe ambaye ameihifadhi Taurat Mwenyezi Mungu akamhuisha, akamleta Uzair, akamleta kiumbe huyu, akamjaza Taurat, akaihifadhi. Bila shaka walipoona kwamba huyu kiumbe ameweza kuihifadhi Taurat, basi wakasema bila shaka huyu haiwezekani kuinywa Taurati hii yote nzima kabisa, isipokuwa huyu atakuwa ni mtoto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada miati amin, baada ya miaka 100 jambo hilo limetokezea kwao. Idhan fihi raddun ala almumathila, kwa hivyo ndani ya aya hizo zilizotajwa kuna marejesho ya kurejeshwa Mayahudi ambao yumathiluna Allah bi khalqihi, wanamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Kakaulihim, kama tamko lao waliposema yadullahi maghlula, kwamba mikono ya Allah imefungwa, lakini mwenyewe kajibu akasema bal yadahu mabsutatani, hapana, maneno mnayosema si ya kweli, kwa sababu mikono ya Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Yunfiqu kaifa yashau, anatoa Mwenyezi Mungu kwa namna anavyopenda mwenyewe na kwa wakati anaotaka mwenyewe. La'anahumullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu awalaani hao. Wa kaqauli almumathila min hadhihi al-umma, na kama tamko la watu wenye kummithilisha Allah na viumbe katika ummati huu. Wa raddun ala man yumathilu al-makhluqa, na pia kuna marejesho kwa yule ambaye mwenye kumfananisha kiumbe bil khaliqi, kumfananisha na muumbaji. Ka kauli nasara, kama tamko lile ambalo tumelipita walilolitamka manasara, almasih ibn Allah, wao wamesema hivyo. Hadhihi alaya, aya hii nazalat fi nafarin min alyahudi, iliteremka kwa kikundi katika Mayahudi. Qalu, Mayahudi wao walisema linnabii, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa nattabi'uka, kwa njia gani sisi Muhammad tukufuate? Vipi sisi tutakukubali mawazo yako mpaka tukufuate? Waqad turikat qiblatuna, na ilhali ya kuwa kibla chetu kishaachwa kabisa. Sasa ushaambiwa fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, elekeza uso wako katika upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Kwa njia gani sisi tutakukubali na kwa njia gani sisi tutakufuata? Wa anta, na pia vile vile wewe, la tazamu, hudai wala hutangazi wazi wala huamini anna Uzairan ibn Allah, kwamba Uzair ni mtoto Allahu, huamini hivyo, utakufuataje sisi? Fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya hii, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, wa kulluhum, na wote hao kafaratun, ni makafiri, biijma'i salafi, kwa makubaliano ya masahaba, kwa makubaliano ya wanawachuoni walio sahihi, kwa makubaliano ya watu wema waliotangulia. Wa minhum, na miongoni mwao mumathilatu alquburiya, kuna wengine ambao wenye kummithilisha Mwenyezi Mungu na viumbe, watu wenye kuabudia makaburi. Alladhina, watu hawa ambao yasifuna almaqburin, wanawapa sifa wale ambao wamezikwa ndani ya makaburi, bisifati albari subhanahu, wanawapa sifa za Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba wao wana uwezo wa kutatua shida zake mtu iwapo ataenda kuabudia pale. Wanaamini hivyo. Wayaqulun, na wanasema nahnu la na'buduhum, sisi hawa hatuabudu isipokuwa tunahisi kwamba hawa ni watu wema, hawa wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, tunawapelekea maombi liuqarribuna ila Allahi zulfa, ili watukurubishe sisi kwa Mwenyezi Mungu, mkurubishe uliokuwa mwema.
Na ndio maana utawaona wengine wanasema hata katika kipindi chao cha maulidi huwa wanasema Abdul Qadir shay'un lillahi, Abdul Qadir ni kitu katika sehemu ya Mwenyezi Mungu iliyonyumburuka. Kama si mtaalamu huwezi kuamini, kwa sababu maneno wanakuwa hawayabagui kabisa. Wanasema Abdul Qadir shailullah. Sasa wewe unapima, unaangalia, aha, kumbe wanaficha na kuwazuga wasioelewa. Lakini makusudio ni Abdul Qadir shay'un lillahi. Abdul Qadir ni kwamba yeye ni kitu katika sehemu za Mwenyezi Mungu mtukufu. Watu wa makaburi wanasifu hivyo. Qauluhu, tamko lake aliposema walaysa lahu shibhun, kwamba yeye Mwenyezi Mungu hana mfano. Qala ta'ala, Allah kathibitisha hayo akasema laisa kamithlihi shay'un, kwamba yeye hakuwa mwenye kufanana na kitu chochote. Raddun, aya hii au kipande cha aya hichi kimerejesha majibu ala almumathila, kwa watu ambao wenye tabia ya kumfananisha Mwenyezi Mungu. Wa huwa as-sami'u al-basiru, aliposema Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mwenye kusikia halafu ni mwenye kuona, kwa maana anayo macho na anayo masikio vile vile. Raddun ala almu'attila, pia vile vile aya hiyo imekuwa ni marejesho kwa watu ambao wanapinga sifa za Allah, kwamba ukisema kwamba Mwenyezi Mungu anasikia, bila shaka wewe utamfananisha na kiumbe binadamu. Kwa hivyo usemeje? Ni kwamba yeye hasikii. Lakini Mwenyezi Mungu anapotamka anasikia, na uthibitishe hivyo hivyo kwamba anasikia. Usikivu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tofauti kabisa na usikivu wa binadamu. Allah kama ana masikio tofauti kabisa na masikio ya viumbe wake. Na binadamu anayo masikio, lakini hata punda anayo masikio, lakini masikio ya punda hayafanani kabisa na masikio ya binadamu. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake hazifanani na sifa za kiumbe yoyote yule. Waqala ta'ala, nala akasema hal ta'lamu lahu samia, yani wewe ai anasema maana yake la mathila lahu, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hana wa kuweza kufanana naye akashirikishwa, labda pengine akapata na yeye parsenti fulani za uungu kabisa, hakuna mwenye kufanana na yeye. Qauluhu almusabbahu, qala ta'ala subhanahu, Allah kasema yeye ametakasika, wa ta'ala, na amekuwa juu, amma yasifun, kutokana na yale yote ambayo wao binadamu ambao wasiofahamu sheria wanamsifu. Fanazzaha subhana nafsahu, akaitakasa nafsi yake, an wasfi haulai almulhidina, kutokana na sifa waliomsifu wenye kupinga, aljahilina, tena waliokuwa wajinga, bi'udhumati llahi ta'ala, wenye kupinga wenye waliokuwa wajinga kwa ukubwa, kwa kutambua ukubwa wa Allah aliyetukuka. Walillahi, na kwa Allah almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu kuna mfano uliokuwa wa juu kabisa. Sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mahma wasaftahu, vyovyote utakavyomsifu Allah huyo, fala tahsi thanaahu, hutoweza kudhibiti sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa kama athna ala nafsihi, yeye mwenyewe atabakia kama alivyojisifu mwenyewe. Hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kudhibiti sifa za kumsifu Mola wake, hata awe mutaabid namna gani, lakini hataweza kufikia kikomo akamaliza sifa za kumsifu Allah jalla wa ala. Wa huwa al-aliyu, na yeye Allah ni yuko juu, al-azim, tena mkubwa na aliyetukuka. Waqad yunkiru aljahmiyu, na kwa hakika Huenda wakapinga aljahmiyu, watu wa madhhabi ya Jahmiyu, hadha, wakapinga jambo hili. Wa indana, na sisi tunayo sisi bimisdaqin, kwa kuthibitisha ma qulna, yale ambayo tumesema, tunalo sisi la kuthibitisha. Hadithun musarrihun, hadithi yenye kuweka wazi. Almufradatu, maana ya beti hiyo, aljahmiyu, neno jahmiyu, yashmulu aljahmiya walmu'tazila, inakusanya jahmiya wote ambao wamekwenda katika msimamo wa kupinga sifa za Allah na mu'tazila nao vile vile. Waman qala biqawlihim, na hata yoyote atakayesema kwa tamko lao. Musarrihun birru'ya, yani sisi tunazo hadithi zenye kuweka wazi kwamba Allah ataonekanika siku ya Kiyama. Wa fi nuskhatin, na ukenda katika nuskha nyingine, vitabu vingine, hadithi imewekwa musahhahun, ni yenye kusahihishwa, ni yenye kuthibitishwa, ai sahihun, maana yake ni sahihi. Asharhu, ufafanuzi kidogo juu hayo. Min dalali almu'attila, miongoni mwa upotevu wa wenye kupinga sifa za Allahu. Yani utakaposema kwamba Allah yuko juu, basi wengine wakasema kwamba hapana kabisa, wakapinga jambo hilo, Allah yuko katika kila sehemu. Min dalali almu'attila, miongoni mwa upotevu wa watu ambao wenye kupinga sifa za Allah. Min jahmiyatin wa mu'tazila, katika jahmiya na mu'tazila, wa ghairihim, na wasiokuwa hao, hao ni vichwa tu, nao ni kama viongozi tu, lakini kuna matawi ya makundi hayo. Annahum, makundi hayo kwamba wao ankaru ru'yata Allahi, walipinga kuonekanika kwa Allah Ta'ala aliye mtukufu siku ya Kiyama. Wadhalika sababuhu, na sababu ya kupinga jambo hilo kwamba Mwenyezi Mungu hataonekanika siku ya Kiyama, annahum nafau, kwamba wao walikataa sifatal uluwi, ile sifa ya kuwa juu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawazo yao na fikra zao kwamba Allah yuko katika kila maeneo, kila sehemu.